Wafula Chebukati, the former IEBC chairman, is confirmed dead. Yani ameaga, ameenda. Hii kiti ya IEBC ya chairman hii inakuanga na kitusi. It is a cursed seat. Eh? Mtu alikuwa poa hiyo period yote, alikuwa hata akiannounce elections alikuwa poa. Immediately after that, sure, another Kivuitu, alikuwa anaitwa Kivuitu. Eh? Perhaps the Cherera Four were right when they said ilikuwa na kasoro, maybe they were right. But Kenyans came out and said they want to burn the country, maybe they were right. Wafula Chebukati, ni wewe unajua ukweli wa mambo. Anyway, you rest.
As Wafula Chebukati is joining Samuel Kivuitu, I am here to say that chairmanship ya IEBC is cursed. Na ila laana yake mwisho wake ni kifo. Okay? Yeah. Tulikupenda Chebukati, lakini wewe ukapenda pesa. Sasa una hujakula hiyo pesa, umeiwacha. Ulazwe pahali pema peponi. Amen.
Former chairman wa IEBC Wafula Chebukati amekufa. Kuna wale ambao mtafurahia na kuna wale ambao mtasikia vibaya, but even if this guy aliuza nchi akaharibu hizo kura vile aliharibu, akatangaza watu alitangaza, he also had a family. He was also a father figure somewhere. We might never know what happened mpaka akatangaza the wrong candidate. You understand up to that point? So, and the funny thing is that we all fight for these things, worldly things, tunapigania power, tunapigania sijui kukuwa na mali, kukuwa na nini, but the moment that you die, that is the end of it. Unaacha tu kuzichase like totally zinakuwa nothing. So, may he rest in peace, Manze Chebukati. So Kenyans, kuna wale ambao mtafurahia, kuna wale ambao mtakasirika, but.
Former IEBC chairperson Wafula Chebukati is dead. Now, Chebukati is said to have died yesterday at 11 p.m. after being admitted at the intensive care unit of one of Nairobi's high-end hospitals for the past 1 week. The illness which Chebukati was suffering from is yet to be made public, and Chebukati served as IEBC chair for 6 good years, overseeing the 2017 and 2022 general elections.
My people, Chebukati is dead. Your former IEBC, Independent Electoral Boundary Commission officer, amekufa. Chebukati, Wafula Chebukati. He is no more. The other day nilikuwa nimewambia he is clinically dead na ni kama walienda wakamtoa zile life supporting machine. Sasa saizi venye tunaongea hivi hayuko. These are the breaking news that has really struck my table at the moment. Chebukati is no more. Are we together? Yeah. Aluta, aluta.
Mwenye alikuwa IEBC chairman Mr. Wafula Chebukati, kuna hiyo breaking news kuwa ameaga dunia. Juzi familia yake ilikuwa imetangaza kuwa ama hospitali ilikuwa imewapea tu nafasi wazime machine zake kwa sababu organ zake zote za mwili zilikuwa zimefail na alikuwa ana operate through machines. So saa hizi the information that I'm receiving kutoka kwa mainstream media ni kuwa Wafula Chebukati has died, na kulingana na what I'm receiving or venye nimesoma ni kuwa Wafula Chebukati ameaga dunia akiwa 64 years. Ikumbukwe kuwa Chebukati alikuwa chairman wa IEBC na akaongoza I think transition za two presidents. Moja ni ya Uhuru Kenyatta na hii ingine ilikuwa ya mwenye anaitwa Raila Odinga na William Ruto. Although amekuwa na conflict kubwa sana na followers wa Raila Odinga, they believe that alitumika ku bypass ama kuwanyang'anya ushindi wao wa 2022. Wanakuwa bitter sana na wao na yeye and They can do, hakuna kitu wanaweza fanya up to that stage because already hiyo election iliisha. But hiyo ndio tu news nataka kuambia kuwa the guy has passed away.
Mr. Chebukati has rested, and take this to the bank and take a million with it. I have learned my lessons. I want to ask you, what lessons do you learn from people like the late Chebukati and the late Kivuitu? Personally, I've learned that whenever you do wrong and disregard millions of people, you disregard their rights, justice, it does not always end up well. I saw Kivuitu saying he did not know who won an election, but he announced Mwai Kibaki. It did not take long before Kivuitu left unceremoniously out of this earth. I've seen in the 2022 elections, though, what I saw in Bomas, it's aggravated a lot of people, a lot of Kenya, millions of Kenyans. And most of Kenyans, they were cursing Chebukati. So, you who is coming in the future to chair Electoral Commission or IEBC, please be aware when millions of people curse you, it does not end up well, especially when you disregard their rights and justice. You may ask, how come Raila has been cursed and nothing has ever happened? Because Raila is cursed for the sake of his tribe. He's a good man, he's a professional, he's a man who is interested in developing the country, but is prevented because of tribalism, emotions, and sympathy politics. That's why if you curse Raila, nothing happened. And in fact, he's going to live to old age, Raila Amolo Odinga. So the future IEBC chairman and women, please beware when people curse you, it does not end up well.
So, in accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022.